Talibul ilm, mwanafunzi yumayyiz, anatakiwa apambanue baina alahadithi sahihati wadhaifati, kati ya hadithi sahihi na dhaifu. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, hadathana Ad-Dhahhak bin Makhlad qala hadathana Yazid ibn Abi Ubaid an Salamata bin al-Akwa'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa'u maq'adahu minan nar, mwenye kuniongopea mimi kwa makusudi basi ajiandalie makao yake motoni. Hadithi hii inapatikana katika Musnad ya Imamu Ahmad nambari ya hadithi 16506 katika chapa ya Muassasatu Risala. Na asli ya mtu kuambiwa tubainishie hadithi sahihi au dhaifu ni aya ile ambayo imo ndani ya Suratul Hujurat, wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Imamu Muslim rahimahullah katika muqaddima wake wa Sahihi Muslim ameweka mlango maalum kwamba hatuchukui hadithi zilizokuwa dhaifu. Kwa hiyo kila hadithi tunataka kuwajua marijal, isnadi yake, isije tukachukua habari ambazo hazijulikani. Kwa hiyo mtu ukiipata hadithi unatakiwa uifanyie ubainifu, je, ni sahihi au si sahihi? Ama kuileta hadithi bila ya isnadi ni jambo ambalo si sawasawa. Kadhalika kuileta hadithi bila kutaja rawahu na bila kutaja daraja ya hadithi si jambo lilokuwa sawasawa kwa talibul ilm na yule yeyote ambaye anajinasibisha na ilmu. Bali huo ni mfumo wa watu ambao wasiokuwa na hali ile ya kutafuta ilmu, kama vile watu wa tasawuf, wao hawana mpango wa kujua daraja ya hadithi, na bali ukiwaambia hadithi hii ni dhaifu, anasema maneno ya mtume yatakuwaje dhaifu? Lakini ukisoma mustalahul hadith utaweza kufahamu hadithi inakuwa dhaifu kwa sababu zipi na maana yake nini. Yeye anachomaanisha kwamba utasemaje maneno ya mtume ni dhaifu. Kwa hiyo kuna vigezo na masharti ambayo yamewekwa, hadithi inakuwa dhaifu hivi na hii inakuwa hivi na hii inakuwa hivi. Kwa hiyo alokaa darasani maneno haya wala haoni tatizo. Na mwingine anazungumza haya maneno kwa chuki binafsi akisema kwamba zamani ilikuwa hamna kueleza sahihi na dhaifu, tulikuwa tunachukua jumla jumla tu. Sasa leo hii imetokea hii habari hii imewekwa na Albani. Mtu anazungumza kwa ujinga alokuwa nao, anadhani kwamba jambo hili limeanzwa na Albani. Albani ni katika wanachuoni wa hadithi katika zama hizi, lakini katanguliwa na akina Ibn Hajar, akina Imamu Nawawi, akina Imamu Ibn Kathir, akina Ibn Taymiyyah. Hao ni muhaddithun. Imamu Ahmad rahimahullah, hao wote ni watu wa hadithi. Kwa hiyo wao walikuwa wanafahamu hadithi sahihi na dhaifu inakuwaje. Je, yafaa kuitumia hadithi sahihi au haifai? Na waliosema inafaa kuna masharti matatu ambayo kwamba itaruhusiwa mtu kutumia hadithi dhaifu, na juu ya hilo kuna khilafu. Faqala Shaykh al-Islam rahimahullah, falwajib an yufarriqa baina alhadithi sahihi walhadithi alkadhib, kilichowajib mtu atenganishe na abainishe kati ya hadithi sahihi na hadithi ya uongo ambayo inaitwa dhaif. Kwa hiyo hadithi dhaif inanasibishwa kwamba ni hadithi ya uongo, na mtu akizungumza asiseme qala Rasulullah. Wanachuoni wana sigha ya kuelezea kwamba ruwiya. Ukisikia ruwiya, kama tulivyoona katika baadhi ya masomo tuliosoma huko nyuma, ukisikia hadithi inasema ruwiya an fulan annahu sallallahu alaihi wasallam kala kadha, neno hiyo ruwiya, huyu ni muhaddith, anachomaanisha hiyo hadithi ina sehemu ya udhaifu.
Kwa hiyo ukaona ruya tu, hata kama ukaambiwa hadithi hii ameidhoofisha Ibn Hajar, neno ruya ni ishara ya kujulisha hadithi hiyo ni nini? Dhaifu. Fa inna sunnata hiya alhaqu, hakika sunna ni haq, duna albatil, kinyume cha batil. Wa hiya alahadithu sahiha, nazo ni hadithi sahih, duna almawdhu'a, kinyume na zile maudhu'a. Fahadha aslun adhim, huu ni msingi mkubwa wa kubainisha kati ya sahihi na dhaifu, li ahli lislam umuman, kwa Waislamu wote. Waliman yaddai as-sunna, na kwa yule anayedai kwamba yeye ni mwana sunna, hususan hii ni hasa kwake, hasa hasa kwa yule anayenasibishwa na sunna na anajinasibisha na sunna. Rejea haya katika Majmuu Fatawa mujalladi wa kwanza sahifa ya 322 katika maktaba ya Ar-Rushd. Wallahu a'lam bisawabin.